Yo, what up, what up, people? It's your boy Ahmed Benaruz Bermontes Bahmariz Rajab underscore to the dollar. They call me the king of fashion East Africa, na niko ndani ya Van TV. Yani hapa ndo mwisho wa mawazo. Ukitaka anything Van TV, usisahau kusubscribe.
Hello, hello. I go by name of Pendo, Msichana Vitendo. Hi guys, it's me, Pendo, on Van TV Media, the best channel in Mombasa. Keep it locked.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. Guys, kwa sasa nimepatana na fashion designer. Nataka nipige naye story kiasi atuelezee manzi alijiingiza vipi kwenye hii industry. Vipi bro?
Fresh, eh? Mambo vipi?
Smart sana. Ni vizuri tumepatana naye kama Rajab Dollar. Ningependa utuelezee manze haswa, kwanza wewe ni nani? Kuna wenye Van TV hapa, wenye wako Van TV Media hawaja kujua vizuri, na kuna wengine wanataka wakufahamu vizuri. Je, unaweza tuelezea kwa ni nani kwa ni mara ya kwanza hapa?
Mimi ninavyoitwa Rajab Dollar, I'm a fashion designer, a fashion entrepreneur, fashion stylist from East Africa. I represent the East Africa community in fashion along the world, across the world. Yes.
Na kutuelezea kuwa wewe manze ni mwaka gani ama ni lini ulijiingiza ukasema acha mimi nidili mambo na fashion designer?
Okay, kwanza mi nilifanya film, mambo ya cinema, film and animation, hiyo ndio kitu nilisomea. So pale tulipokuwa tunafanya mambo ya film, kuact and all that, there's this lady from South Africa, Irene, yeye ndo alidiscover talent yangu. Maanake mimi nilikuwa nikienda set napiga, nimejipiga, nimevaa fit, akaniambia, "Yo, you can help us with the wardrobe department." Kuna wardrobe, yani nilikuwa inasaidia wale watu wa wardrobe kudress watu kwa film. Hivyo hivyo nikajipata nimeanza kujua, so kuna idea nataka kufanya lakini napata fundi hajui kufanya, so ikanibidi mimi nijifunze kufanya, na muda ulivyoenda nikagundua, hii kitu ni kitega uchumi, naweza nikajikaza na ikawa kitega uchumi, na hivyo ndo nilianza na mpaka sasa hivi nikawa the East Africa fashion designer. Yes.
Na unaweza tuelezea tu kinagaubaga, kuna watu wengine wako huko nje labda ni washonaji. Je, hao washonaji wanaweza jiita pia fashion designer ama fashion designer kuna kitu hutokezea ndio mtu anajiita kuwa fashion designer?
Okay, kuna tofauti ya fashion designer and tailor. Sijui kama unanielewa. Fashion designer ni mwenye anakuja na concept, idea. Not necessarily lazima akae kwa machine. Ni vizuri akiwa na hiyo knowledge, but ye kazi yake specifically ni ku come up with idea. Tailor ni wa kushona the idea. I know some tailors who are fashion designers. There are people who are called fashion stylists. Hawa wako na taste, they know the trends. Anajua huyu msanii ama huyu nikimvalisha hivi na hivi atatokea vizuri. So stylist atakujia fashion designer, "I want this thing." Then fashion designer atachukua the concept, I put to life, then give it to a tailor. Tailor sasa ndo atafanya the work. Yes, hiyo ndio tofauti. Yes.
Na watu walikuchukulia vipi kwenye hii mambo na fashion designer since you started?
People received me positively. First of all, shout out to my family. Walini support sana. Of course, starting a business in Kenya, you need money. So they really put a lot in my work, in my craft, and I really thank them. My clients who believed in me. The first suit I made, I made for a principal. A principal I used to go to school to. Na aliniaminia, so that was a big step and morale for me. Yeah.
Na umejihisi vipi kwa sababu tunakuona uko pale kwa Pwani Golden Award yenye inakuja ilikuwa kuna venye inakuja hapo mbeleni. Wewe umejihisi vipi kuwa among of those people wenye watakuwa kwenye Pwani Golden Awards?
First of all, aside from fashion and design, I'm also an entrepreneur. I do business. Na mimi ni mwanasanaa na support wenzangu. So nimekuja kusupport mwenzangu ku make sure that Pwani Golden Awards it's a success. Yes, na feel vizuri sana kuwa hapa Mombasa. I've been received very well na nashukuru. Yes.
Na unaweza elezea vipi kuna mtu ako pale nje anataka ajiingize kwenye hii industry ya fashion designing?
Mimi namshow tu ajitume. Hii kitu hakuna mtu anazaliwa nayo. If you have interest, brother, sister, jitume ama utatumwa. Yeah.
Sau ni mwana fashion designer, alikuwa tunapiga naye story.
In case kama ulikuwa unataka umfuate, in case ulikuwa unataka yani akufanyie kitu pale kwenye design, kwa fashion design, mwenyewe anaweza kuelezea unaweza mpata wapi?
Yeah, follow me on Instagram, all platform, Rajab_dollar, kila mahali Rajab_dollar. Yes, niko na Chochezi Outfits, that's my company. I also have Leo Salon KE. I have a Crown Eagle Safaris. Follow zote utapata Rajab Dollar. Yes.
So guys, let us meet in the next video. Bye bye.